Na kwa siku ya pili hii leo bunge la Senate linasikiliza hoja ya kumtimua gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu. Waititu ambaye amekuwa akijitetea mbele ya Senate anasisitiza kwamba alitimuliwa na bunge la Kiambu kwa njia isiyokuwa ya haki, kwani hatua hiyo ilichochewa kisiasa. Mwanahabari wetu Stephen Letoo amekuwa akisikiliza kikao hicho tangu kilipoanza asubuhi ya leo, na kwa sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe zaidi, kwani tunaarifiwa kwamba kwa sasa kikao hicho kiko mapumzikoni. Leto, pengine hapo awali asubuhi na baadaye baada ya kurudi kutoka kwenye mapumziko, mambo yalikuwa namna gani katika kikao hicho?
Naam, asante sana Mwanamisi. Kwa siku ya pili sasa, chuma chake gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Ndung'u Waititu baba yao kimekuwa kwenye moto, na siku ya leo ndiyo siku ya kubaini mbivu na mbichi ya iwapo gavana huyo atatimuliwa kutoka ofisini na au ataweza bunge la seneti litaweza kumrejesha kazini baada ya bunge la Kiambu kumtimua mwezi Disemba mwaka uliopita. Na kuanzia asubuhi gavana huyo kupitia mawakili wake amekuwa akijitetea mbele ya seneti, ikikumbuka kwamba seneti imekuwa ikiendesha vikao vikao vyake kama kwa maseneta wote wakiwa kwenye vikao hivyo kumsikiliza Waititu anavyojitetea, tuhuma mbalimbali zikijitokeza kutoka kwa hoja ya kumtimua Waititu ambayo iliweza kuwasilishwa na bunge la kaunti ya Kiambu katika bunge la seneti. Na masuala ambayo yameweza kujitokeza ni masuala kama vile utumizi mbaya wa mamlaka, ikiwemo pamoja na gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu akihusisha familia yake wakiwemo mkewe na wanawe katika kufanya biashara kinyume na sheria za taifa. Na pia ikumbuke kwamba kuna masuala mengine ambayo yaliweza kutolewa ama ambayo yaliweza kuibuka katika mjadala kutimuliwa kwa gavana Waititu, ikiwemo yeye kujipa ardhi ya mama mmoja katika eneo la Thika, na ardhi hiyo ama kuweza kumpa mke wake wa pili. Na swala hilo bunge la Kiambu liliweza kuona kama ni utumizi mbaya wa mamlaka ili ama kuwakandamiza wenyeji wa kaunti ya Kiambu. Na kwa hivyo ifikapo mwendo wa saa 12 thenashara, basi tutakuwa tukiwaona maseneta wakiweza kushiriki katika kupiga kura ya iwapo watamtema nje Waititu ama basi wataweza kumpa gavana huyo nafasi aweze kuendelea. Ni naye seneta mteule kutoka kaunti ya Kiambu ambaye ni Isaac Mwaura. Tueleze, je, hatma ya Waititu imefikia wapi? Umetuarifiwa kwamba mmekuwa katika ama mmepata kipindi kifupi cha kupata maamkuli ya mchana. Je, ni nini tunatarajia mwendo wa saa 8 hadi wakati maseneta wataweza kupiga kura?
Mwanzo tumeona kwamba wale ambao ni mawakili wa Waititu wameweza kutoa hoja kadha wa kadha. Hoja ya kwanza ilikuwa ni kwamba wapatiwe muda ili waweze kuleta ushahidi zaidi ambao utawasaidia katika kesi yao, lakini waliweka huu ushahidi siku moja baada ya muda ambao umewekwa kisheria, na hilo jambo tukalizungumzia, ikabidi tupige kura na maseneta wamekataa kwamba hilo lifanyike kwa kura ya 27 kwa 11. Kwa hiyo hakuna ushahidi mpya ambao utatendeka. Jambo la pili ni kwamba Waititu hakutuletea ushahidi wake ama majibu makataa yake ya kuonyesha zile tetesi ambazo zimetolewa, ile kesi ambayo ipo kutoka katika bunge la kaunti ya Kiambu, majibu yake ni yapi? Hakuleta. Kwa hivyo tumeona mawakili wake wakijibu tu kwa kisingizio kwamba sheria haikufuata hapa, muda haukufuatiliziwa. Na ni kweli jambo hilo linafaa kuangaliwa kwa undani, kwa sababu lazima tuwe na sheria ya impeachment. Hilo ni jambo ambalo tunafaa kuangalia kama bunge la seneti na bunge kwa ujumla. Lakini kwa kweli mambo ambayo yako pale ni mambo ambayo ni ya kushangaza, kuchukuliwa kwa ardhi kwa mama mzee, mambo ya uajiri wa watu. Na ikumbuke kwamba seneti ilikuwa imeweza kusema kwamba kufanyiwe msasa katika zile uhasibu, ule uhasibu kwa ndani, kwa sababu zile bajeti na matumizi tulipoyaona mwaka uliopita yalikuwa yametumiwa kwa ubadhirifu mkubwa sana. Kwa hiyo kuna kesi na tutafanya maamuzi nafikiri kabla siku ijaisha, lakini naona kwamba timu ya Waititu haikuwa tayari kuonyesha seneti ni jambo lipi ambalo linamuonyesha kwamba yeye hajafanya jambo lile. Kitu kingine ambacho tunaona ni kwamba sasa hivi katika Kiambu tuna gavana ambaye tayari anafanyiwa upelelezi na EACC, mahakama imesema asiingie katika afisini. Kuna makamu wake ambaye hana mamlaka. Kwa hivyo lazima tuweze kuwa na suluhu ya jambo hili, kwa sababu watu ambao wanaumia ni wananchi wa Kiambu.
Naam, labda tusubiri tu tuone ni yepi ambayo yatatokea, lakini swala la muhimu zaidi ni hata ingawa kuna uwezekano kwamba huenda seneti likapiga kura vyovyote vile, kuna uwezekano pia gavana Waititu atafika mahakamani na kuweza kutaka mahakama iweze kumpa nafasi ya kuendelea kama vile ilivyokuwa Wambora. Je, kama seneti mnahisi vipi iwapo hatua hiyo itachukuliwa?
Jukumu letu kama wanaseneti na kama bunge la seneti ni kufanya wajibu wetu. Tukikamilisha alafu bunge lifanye maamuzi yake, pia itakuwa ni koti, kwa sababu koti haiwezi kaingilia wakati tunafanya maamuzi yetu. Kwa hivyo tutangojea hilo, lakini mimi najua kwa uhakika hiyo koti ndio imeamua kwamba Waititu wakae kando, kwa sababu tayari ameshapelekwa kotini kwa sababu ya wizi na ufisadi ambao unamwangazia.
Asante. Na chambilecho wahenga Mwanahamisi ni kwamba fahali wawili wapiganapo basi nyasi ndizo huumia, na iwapo basi gavana Waititu atakuwa na vita ya mara kwa mara na naibu gavana wake Bwana James Nyoro, basi nyasi zitakazoumia ni wananchi wa kaunti ya Kiambu. Lakini mbivu na mbichi ni ifikapo saa 12:30 ambapo bunge la seneti wataweza kutoa uamuzi wao. Lakini la mno zaidi ni kwamba baadhi ya maseneta wameweza kumtaja Waititu kama ambaye hajaweza kuwasilisha ushahidi wa kutosha wa kuweza kujinasua kutoka kwa mtego huu wa kung'atuliwa mamlakani. Na iwapo basi ndivyo hivyo, basi Waititu atakuwa anaogelea kwenye maji ya chumvi hapa seneti, na huenda ifikapo saa 12 jioni wakati maseneta watakapokuwa wanapiga kura, basi huenda akajipata pabaya. Lakini Waititu amezua maswala mengi kuhusiana na sheria na kwamba wawakilishi wadi ambao waliweza kumtimua ofisini hawakuweza kufuata sheria, na la sivyo tu ni kwamba walikuwa mawakilishi wadi wanaostahili ama wanaopaswa kumng'atua mamlakani ni wawakilishi wadi 62 kati ya 80 walioko katika kaunti ama bunge la kaunti ya Kiambu, lakini waliofanya hivyo ni wawakilishi wadi 57 kulingana na gavana Ferdinand Waititu. Kwa hivyo ifikapo jioni basi tutakuwa tunajua iwapo Waititu ataweza kufungiwa mlango ama mlango wa Waititu bado utazidi kuwa wazi katika kaunti ya Kiambu akisubiri kesi yake mahakamani iweze kusikilizwa na kuamuliwa.